Mengi, ila nitatafuta muda, nitawataarifu, tutazungumza. Cha msingi leo ni washukuru Watanzania wote, wana maombi wa dini zote, pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Tunajua na ninafahamu Mungu amewatumia ninyi kama sauti sisi kuwa hapa. Hawakutaka tuwe nje leo. Kwa shtaka walilotushtaki nalo, lengo lao kubwa ni kutuua. Kwa hiyo walitaka tunyongwe, maana ndio adhabu ya shtaka hilo. Kwa hiyo tunaamini Mungu amewatumia nyinyi kupaza sauti, na tunawashukuru sana kila mmoja kwa jina lake na kwa nafasi yake. Na tuwahakikishie tu tutatoa maelezo yetu na mwelekeo wetu, ila watambue kwamba hatujayumbishwa, hatujatetereshwa wala hatujababaishwa katika kutimiza wajibu wetu kama Watanzania. Naamini ndege huo ikipaa haina reverse. Kwa hiyo msimamo uko pale pale kama tulivyomaliza hatua yetu ya mwisho, lakini tutakuja kuzungumza vizuri na niwaeleze, kwa sababu hata ninaachiwa leo bado nilikuwa nimekamatwa kinyume cha sheria, nilikuwa ni kizuizini kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Na niwashukuru kipekee mawakili wangu vile vile kwa kazi kubwa walioifanya muda mrefu ya kujaribu kushughulika na jambo hili. Kwa ujumla yake niseme niko hapa kwa sababu ya solidarity ya Watanzania wa ndani na nje ya nchi, lakini vile vile pamoja na jumuiya za kimataifa, lakini pamoja na taasisi huru za utetezi wa haki za binadamu zilizopo nchini vikiwemo vyombo vya habari. Kwa hiyo niwaambie kwamba ninawashukuru sana, na leo kichwa hakiko vizuri sana kwa sababu toka nikamatwe Ijumaa saa 10 usiku na nina complication kidogo za afya na mazingira niliyokuwa, mwili hauko stable sana, lakini nadhani karibuni nitawajulisha na tutazungumza, nitasema bayana what next.
Sana na wakili mwanasheria wangu ambaye amegeuka kuwa accused mwenzangu, mtuhumiwa mwenzangu. Tumewekwa kizuizini kwa karibia siku 9 sasa. Tukiwa kizuizini, pamoja na kwamba kulikuwa kuna changamoto ya kupata taarifa au kuwasiliana na ndugu na mawakili wetu, lakini tulipata tetesi kwamba kuna mwenzetu mmoja amekamatwa pia ambaye ni Balozi Dr. Slaa. Kwa hiyo sasa hatutaki kuzungumza chochote kwa sasa. Kwanza tunahitaji kujua Dr. Slaa kama ameachiwa au yuko wapi ili tuweze kukutana naye. Alafu tukisha kutana naye basi tuanze tulipoishia. Hii ngoma hairudi nyuma. Kwa hiyo tutazungumza na waandishi wa habari tutaendaje mbele na tumepanga nini, ila haturudi nyuma. Tunaanza tulipoishia, kwa sababu tunayoyafanya hayo yapo kwa mujibu wa sheria. Maandamano sio kosa la uhaini na halijakatazwa na sheria yoyote ya nchi. Kwa hiyo sio kwamba sisi kutuweka humu ndani, mimi mkiniweka humu ndani na nitekenya polisi, mimi ni sebuleni kwangu, gerezani mimi kule ni chumbani kwangu. Kwa hiyo unitishi, ni kama vile unaitisha maiti mochwari. Kwa kama kuna mtu anadhani kutuweka sisi kizuizini, kutuweka polisi, anatukomoa, ananichochea mbolea, ananiweka mbolea, yani ndio ananipaisha zaidi ili nimshughulikie zaidi kwenye mkataba wa bandari. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba tunawaambia Watanzania kwamba tutaanza pale tulipoishia. Maandamano yapo kwa mujibu wa sheria na hajakatazwa na sheria yoyote. Kwa hiyo tukikutana na mwenzetu Dr. Slaa tukiwa wote watatu ambao tulikuwa kizuizini, tutatoa tamko la pamoja way forward kuhusu maandamano, kama alivyosema wakili kwamba ndege haina reverse. Kwa sisi tunaenda mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru sana.